Habari gani? Hello. Comment ça va? Ni hao. Na mimi nipende kusalimia kwa kauli mbiu ya Maonesho ya Biashara ya Kimataifa Dar es Salaam yakiwa ni 48 maarufu kama Sabasaba. Leo ni siku ya pili tangu yaanze Juni 28 yakitarajiwa kwenda hadi Julai 13 mwaka 2024 yakiratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Msimu umeanza kunoga na nitakupeleka kwa washirika na wadau wetu mbalimbali kuona namna gani msimu huu walivyojipanga. Twende huko kwa sababu maadhimisho au msimu ndio umeanza, na kwa mawasiliano zaidi, kama wewe ni mshirika unataka bidhaa yako iweze kufikiwa, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii iliyo chini ya runinga yako au namba ya simu. Twende zetu tuanze moja kwa moja msimu wa mwaka huu. Naam, kama ambavyo nimeeleza, msimu wa Sabasaba ndio umeanza kunoga. Tunawatembelea washirika wetu mbalimbali na wadau ambao wanashiriki katika maonesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Hapa nilipo nipo kwenye jengo la Mahakama ya Tanzania. Je, inafanya nini katika msimu wa maonesho haya? Sasa mwenyeji wangu ni Gerard Chami, yeye ni mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano katika Mahakama ya Tanzania. Sasa tupo ndani ya banda au jengo la Mahakama ya Tanzania. Humu ndani ya jengo hili kuna idara, vitengo, kurugenzi mbalimbali ambazo ziko chini ya Mahakama ya Tanzania. Sasa kuweza kufahamu basi kwa picha ile ya awali, kwa sababu haya ni maandalizi tu ya maonesho haya ya Sabasaba, nipo na mwenyeji wangu kama ambavyo nimekueleza.
Tuna vitengo, kurugenzi na idara mbalimbali pamoja na wadau ambao wameshiriki kwenye maonyesho haya ambao wako ndani ya Mahakama ya Tanzania. Na kama ambavyo nilisema awali, tulianza na kitengo kile cha malalamiko pamoja na huduma kwa wateja, lakini pia kama ambavyo utaona tuna kurugenzi yetu ambayo ni kurugenzi mama. Hii ni kurugenzi ya usimamizi wa mashauri. Kwenye kurugenzi hii wananchi watakapokuja wanaweza kupata takwimu mbalimbali za mashauri ambayo yanasikilizwa na mahakama, yale yaliyosajiliwa, yale yaliyosikilizwa na kufanyiwa maamuzi na mengineyo ambayo yanaendelea. Na kama ambavyo mtatambua, kurugenzi hii kama ninavyosema ni kurugenzi mama hii, na tunavyoelewa kwamba tuko kwenye maboresho ya huduma za mahakama ya Tanzania. Kurugenzi hii sasa hivi tunakimbizana sana kusukuma mashauri yaweze kuisha kwa wakati na wananchi waweze kupata haki kwa wakati stahiki. Na hivyo kama ambavyo mnaweza kujua pia tuna kitengo kile cha maboresho pamoja na usimamizi wa majengo. Kurugenzi hizi zote zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya mashauri, kurugenzi ya usimamizi wa mashauri, kurugenzi ya TEHAMA na kurugenzi ya usimamizi wa maboresho, zote zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya mahakama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hapo utaona namna gani kwa kutumia takwimu, namna gani ambavyo mahakama imeshughulikia mashauri, namna gani ambavyo imesajili, namna gani ambavyo sasa hivi sasa mashauri yanakimbia ndani ya mahakama. Lakini kadhalika, yes, huyu ndo mama wa mahakama.
Huyu ndo mama, huyu ndio mama wa mahakama huyu.
Shughuli maalum ya mahakama ni mashauri. Kwa hiyo hii ndio kurugenzi mama. Na kama ambavyo unaweza kuona pia tuna idara ya kumbukumbu za mahakama ya Tanzania.
Twende Tanzania, twende tuangalie mahakama hii.
Hapa unaweza kuona kwamba tutapata historia nzima ya tangu kuanza kwa mahakama ya Tanzania na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na mahakama katika eneo hili mpaka hapa tulipofikia sasa. Lakini kama haitoshi, tuna Mahakama Kuu na kituo cha usuluhishi. Hapa pia wananchi watapata kujua ni namna gani ambavyo usuluhishi unafanyika na namna gani ambavyo tunafikia mahali ambapo huwezi kutumia huduma hizi au kwenda kwenye mahakama baada ya kuwa usuluhishi umefanyika na kuondoa baadhi ya kupunguza idadi ya mashauri na idara nyingine. Lakini pia tunao wadau mbalimbali ambao pamoja nasi tuko pamoja kwenye maonyesho haya. Tunao wenzetu wa division mbalimbali za Mahakama Kuu, lakini pia kuna wenzetu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, tunao wenzetu wa Mahakama ya Afrika Mashariki wako humu ndani, lakini tunao wenzetu wa TAUJA na wengine wengi ambao wako ndani ya maonyesho. Kwa hiyo wananchi watakapofika hapa ni kwamba zile mahitaji yao yote watapata kusikilizwa hapa, lakini pia watajua kwa undani zaidi kuona namna gani ambavyo tunatoa huduma na mpaka sasa ambavyo tunakwenda.
Nimevutiwa sana mahakama, kituo cha usuluhishi, maana nimeona kwenye yale mabango yale kwamba kwa nini siwe upatanishi. Na tunaelekea kwenye ile kutekeleza kauli mbiu ya maonesho Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Biashara.
Bila shaka inachagiza nini hii?
Of course hii inachagiza mambo mengi kwenye eneo la uwekezaji, kwa sababu kuna mambo mengi katika eneo la biashara yanakuwa na sintofahamu. Kwa mantiki hiyo, pale inapotokea sintofahamu kama hizo, watu kama hawa baadaye kwenda kuanzisha mashauri, wakija hapa kwenye hiki kituo cha usuluhishi, mambo yao wanaweza kuwasilisha hapa, usuluhishi ukafanyika na biashara nyingine zikaendelea kama ambavyo inatakiwa, kufanya Tanzania kuwa sehemu salama ya uwekezaji.
Mahakama inazo dira zake na nguzo zake. Hebu wakumbushe Watanzania waje hapa ili waweze kupata ule mwamko wa elimu ya masuala ya kujisimamia katika masuala ya sheria.
Kimsingi kubwa katika eneo la mahakama, huduma za mahakama ya Tanzania ni ile kwamba sisi ni kutoa haki kwa wakati, haki kwa haraka na wakati. Kwa hiyo kubwa ni hili kwamba mtazamo wetu mkubwa na lengo letu kubwa na dira yetu kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba mahakama inatoa haki kwa haraka na kwa wakati, na ndio maana utaona tuna maboresho ya maeneo mengi, na kwenye eneo la TEHAMA sasa hivi mahakama tunaipeleka kwenye maboresho ya kitehama, tunaachana na mambo ya makaratasi. Kwa hiyo utaona hata kwenye maeneo yetu tunayoendesha mashauri kwa sasa tunatumia mifumo. Kuna mifumo ambayo wananchi baadhi inawezekana wanaijua, lakini wakija hapa sasa wataelezewa kwa kina. Tuna mifumo ya TanzLII, tuna mifumo ya TTS. Hii mifumo ya TTS ambayo wenyewe kazi yake kubwa ni mahakama inakuwa inaendelea, wanazungumza, mifumo ina rekodi. Baada ya kuwa mahakama imeisha, ile zile sauti zinabadilika kuwa kwenye maandishi na inaweza kuwa tunasema kutoholewa kutoka lugha iliyozungumzwa kwenda kwenye lugha nyingine. Kwa sasa tunatumia lugha kuu mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mwananchi anaweza kama amezungumza kwa Kiswahili wakati wa mahakama inaendelea, ina rekodi kwamba kwa maana ya kwamba hakimu au jaji na labda mashahidi na wale mawakili, inarekodiwa kwenye lugha wanazotumia. Baada ya hapo zile lugha ambazo zimeingia kwa mtindo wa sauti zinaingizwa kwenye maandishi kwa maana ya nakala ngumu. Kwa hiyo unaweza kuprinti ukapata nakala ngumu ya kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa kwenye nini? Kwenye mashauri. Kwa hiyo kwenye lugha hizo mbili. Kama alizungumza Kiingereza itakuja kwenye Kiswahili. Unaikomandi tu mfumo kwamba tunataka kwenye Kiswahili, italeta mazungumzo yote kwenye Kiswahili. Kama alizungumza Kiingereza unaweza kuikomandi kwamba tunataka itoe kwenye Kiingereza ije kwenye Kiswahili, inakuletea kwenye nakala ngumu ya Kiswahili. Hivyo ndivyo. Lakini sasa wakija hapa watayasikia mengi zaidi.
Sasa mnangoja nini Watanzania? Na Sabasaba imekufikia, unangoja nini? Sasa labda Mheshimiwa Gerald Chami, labda neno la mwisho basi kwa Watanzania ambao bila shaka wako majumbani, wana Dar es Salaam, nchi nzima kwa ujumla, unawaambia nini basi ili kuja wanapofika hapa kwenye viwanja vya Julius Nyerere waseme kwamba muhimu twende kwenye mahakama ya Tanzania tukajipatie maarifa?
Kubwa ni waombe wananchi. Kama ambavyo mnajua, kama ambavyo nimeanza awali kusema, huu ni muhimili kati ya mihimili mitatu hapa nchini. Tumefanya maandalizi makubwa. Wananchi tunaahidi huduma bora na iliyotukuka, lakini kama haitoshi, mimi pamoja na watu wangu wote ambao tumejipanga kama nilivyosema, wadau pamoja na vitengo na idara zote, tuko imara, tunawasubiri wao ili tuweze kuwahudumia, lakini pia kuwapa maelezo maeneo yale ambayo bado hawapati maelezo, hawajaridhika na maelezo au kutokuelewa vile ambavyo mahakama inafanya kazi. Lakini pia pamoja na hilo, labda niseme tu kama ambavyo kauli mbiu inasema, sio wananchi tu, tunawaalika pia na wawekezaji kwenye eneo la biashara na maeneo mengine wafike ili kuona namna gani ambavyo tunasimamia misingi ya nchi, lakini pia tunasimamia eneo la utoaji haki ili kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji kwa maana ya kibiashara kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema. Otherwise nawakaribisha sana kwenye banda letu la Mahakama ya Tanzania, tutawahudumia, tuko tayari kuwahudumia.
Wanakuja watarajie nini cha mwisho?
Ni huduma tu iliyotukuka.
Haya, asante. Ni neno kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, Mahakama ya Tanzania, anaitwa Gerald Chami. Basi kwa mengi na taarifa nyingi sahihi, unapokuja katika maonesho haya ya Sabasaba, hebu fika pia katika jengo hili au banda hili la Mahakama ya Tanzania uweze kupata elimu mbalimbali za kuweza kujisimamia katika masuala ya msingi ya kisheria. Na mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Bado tupo katika msimu huu na tunawatembelea washirika na wadau wetu mbalimbali kuona namna msimu huu walivyojipanga na namna ambavyo wanatarajia ushiriki wao, lakini ushiriki wa wananchi. Twende pamoja.